17 years old. I remember that time I was not a Christian. I remember that day when the policemen came and arrested me. Na wakanipeleka kotini, nikawa pale jela. Sikufikiria nitakuwa mahali kama hapa. Praise God. This is the testimony. Sikufikiria ya kwamba siku moja nitasimama nikiwa hivi. Hata sikufikiria kuwa siku moja nitaoa. It was not even in the mind. Hata watu wa kijiji hawangejua kuwa siku moja nitafika pale nimefika. Hata wazazi wangu hawakujua hiyo. But who is God? God can change things. Praise God. God can change things. I'm not saying this for anything. I want to encourage you. Doesn't matter what is happening. Doesn't matter the current situation. God can change things. Mpaka mtu akikuangalia anashangaa, ni wewe kweli? Are you the one? Because yale ya kale yote Mungu anaweza kuyafuta na akaanza na wewe upya. So nothing is impossible kwa Mungu. Nataka tuimbe huu wimbo in that understanding. The same God who worked in my life, that God can work in your life. Praise God. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya miujiza. Baba unaweza, unaweza, Thank you, Jesus, because you have done so great things in our lives. Thank you, Lord. Just appreciate God. Just appreciate God. Just appreciate God. Just appreciate God. I want you to appreciate God. Just continue appreciating God. Just appreciate God. Just appreciate God. Just appreciate God. Just appreciate God. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Hallelujah.
Celebrate the Lord, celebrate the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Mungu wetu anaweza kufanya mambo makubwa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama unashindwa ni kwa njia gani? Hallelujah. Ninajua it's normal mwanadamu kujiuliza kwa njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tazama maandiko. Mungu wakati alipasua njia kwa bahari, kwa bahari. Bwana Yesu apewe sifa. Ule ushindi aliyopigania watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ushindi, hizo nguvu, hayo mambo makubwa ndio tunatangaza katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya. So tusikuwe na shaka na mambo ambayo yanatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikuwe na shaka hata kama inaonekana hakuna tumaini, bado lipo tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Borake tutazidi kumwangazia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tujitie nguvu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tujitie nguvu. Sema kujitia nguvu. Sema ninajitia nguvu. Sema ninajitia nguvu. Na ninainuka. Na ninainuka. Kwa maana msaada wangu yu ndani yangu. Inuka, jitie nguvu, simama, ushinde, tawala na kibali, msaidizi wako. Sema, sema.
Tie nguvu, simama, ushindi, tawala na kibali,
Tawala, Uamini msaidizi yu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka tuimbe kwa ujasiri. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa maana msaidizi wetu yuko nasi. Haleluya. Msaidizi wako yuko pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, sema inuka. Sema kwa ujasiri. Kwa ushindi. Tawala. Msaidizi. Simama. Hey. Inuka. Hey. Tawala. Ni mambo gani yanakuletea huzuni moyoni mwako? Msaidizi wangu. Hey, inuka. Inuka. Simama. Simama. Tawala. Msaidizi wako ndani yako. Msaidizi wako ndani yako. Msaidizi wako ndani yako. Msaidizi wako ndani yako. Mkombozi wako ndani yako. Mkombozi wako ndani yako. Inuka, inuka, simama, simama, tawala, tawala, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako. Nieleze mteule ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, urithi pamoja na Yesu. Nieleze mteule ulivyo na nguvu, umepewa uwezo na Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, urithi pamoja na Yesu. Inuka, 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 simama, simama, tawala, tawala,
Tusimame, tusimame, tusimame. Uliye na miguu na asimame. Oh yes. Tufanye kumpa, tumshangilie Bwana Yesu, tumpe sifa nzuri sana, tumpe sadaka ya makofi lakini. Haya, one two go. Tukielekea tajiri kwa sababu ametufaa. Na tulisoma Zaburi ikatuambia ya kwamba kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Asanteni sana. Bwana wabariki. Tuikare ithe na uhoreri. Yeni, aliye karibu na wewe kama haelewi kitu, basi mpe kuelewa. Nataka nichukue nafasi hii ni kwa sababu muda umesonga kiasi, na niseme ya kwamba Jumapili iliyopita sikusoma hapa, nilisoma huko baba mchungaji ameenda kanisa letu la Kisii, ni kwa sababu tulikuwa na crusade ya watoto, na kwa hivyo tulipomalizia ibada kisha tukaingia kwenye crusade pale nje, na katika ibada tulipokuwa tunamalizia ibada kuongea mchungaji na wale wengine wapendwa wetu wa kanisa walitutuma na salamu. Kwa hivyo pokeeni salamu kutoka kwa wapendwa wa Kisii. Pokeeni salamu, pokeeni salamu, pokeeni salamu. Asante sana, Bwana wabariki. Zaidi ya hayo, vile vile tulikuwa tumeenda conference ya walimu wa Sunday school katika kaunti ya Nakuru. Tukaenda huko Tuesday na tukatoka huko siku ya Friday, na tulipokuwa tunaondoka, viongozi kutoka national level kuenda kila maeneo yote ama viwango vyote zaidi walitupa salamu, na tukaambiwa tukirudi makwetu tuje tuwaletee salamu. Kwa hivyo zipokeeni, pokeeni salamu kutoka Nakuru County, kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hivyo nataka wakati huu nichukue ndio ili kwamba tukaweze kutambua uwepo wa wageni wetu wale ambao wametutembelea siku ya leo, na ndio ili sasa tukaweze kuwatambua. Ni kwa sababu ni vyema hali mtu akiwa mahali asikie ya kwamba kweli huyo mtu ametambulika na amepewa nafasi, na kwa hivyo hata akiwa miongoni mwa wale wenyeji hasikii, hana uoga ama hana shaka. Kwa hivyo kama uko pale na wewe ni mgeni wetu, ama huenda ikawa siku ya leo ndio siku yako ya kwanza kuingia katika malango haya, na kwa hivyo umejumuika nasi katika ibada ya siku ya leo, tafadhali nionyeshe kwa ishara ya mkono na nitashukuru. Wewe ni angalia aliye karibu na wewe kani mgeni. Na kwa hivyo nataka tu kwa heshima ya Bwana na heshima yako, simama tu kwa mikono, kwa miguu yako na ukaribie tu hapa mbele. Niwape nafasi dakika moja moja mtusalimie tukiwajua. Tuwapigie makofi wapendwa wa kukaribia. Kuweni wajasiri. Kuweni wajasiri, mkaribie mahali hapa. Tuwasidikishe kwa makofi mazuri wapendwa. Makofi mazuri, nasema mazuri, namaanisha mazuri. Wawe na nguvu. Thank you. Ndio atujulishe majina yao na tutafurahia.
Mũrĩega kanitha? Ya rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Robert Muchiri, nyumĩte itũra rĩa Gachie, njũkĩte gũcera my uncle haha. Na Ngai wa muoyo amũrathime.
Huyo ni Bwana Muchiri na ametoka Gachie.
Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata mimi mgeni. Juu mgeni siku ya kwanza mpe mchele na nyama.
Ndio.
Hata mimi mgeni. Nani asikiagi Kikuyu? Tũrĩ anini. Nenda kũina o hanini. Ĩmwe wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩharũka. Ĩyo nginya mũrĩko wakĩo gathuthuria tũcoke ndũkananoneke nyita kaũru.
Gathuthuria tũcũa tuothe na
Ĩugaga mbaguni nĩ ũrĩ marakara nĩ ũrĩ ĩ matangĩhoreka matua gũitĩka.
maingĩ.
Ĩ nĩũkenaga ũgĩkwo wega na ũgakena ũgĩkwo ĩ tondũ icio ciothe nĩ ũhunjagia nacio. Mwathani agocwo.
Amen.
Niĩ ndikũheo ĩmwe, ngũheo ithano. Ngoro yakwa nĩ njega kuma kwĩrĩgana Sunday nĩ honokete na Mwathani nĩ mũtũria wa ngoro yakwa.
Amen.
Ndĩrenda tũgayane kiugo gĩ thĩinĩ wa Hibirania Ibrania 1:14. Sijakaa sana. Mwathani agocwo.
Amen.
Itagĩikarĩte mũno.
Wĩgũthagũthe.
Nĩma.
Mathaa nĩ mbeca.
Nĩguo ng'ombe kana igari. Ndĩraria ũhoro wa kũhingia maathani 10 ma Ngai. Ithuĩ tũtimoĩ. Amen. Mwathani agocwo.
Amen.
Jesu akumio rĩngĩ.
Amen.
Niĩ ngũthoma na ya Gĩkũyũ. Hau 11. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ mũndũ maũndũ marĩa merĩ magĩrĩirwo nĩ ma ma, na nĩguo wa kĩhooto gĩa kũmenyithania atĩ mũndũ maũndũ marĩa mamũtho Nginyie hau. Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai akumio.
Amen.
Kiugo kĩu kĩratũmĩrĩria ũhoro wa maathani 10. Mwathani agocwo. Ndikĩũĩ kana hena kahinda mũnyinyi karwĩmbo karagunaga ngoro yakwa hwaĩ. Ndĩraiguĩte hinya ũrĩkĩte, mwĩrĩ ũkahiũha, ngaigua itekũhota gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Hena bathi hanini. Nginyũkagia o kahora njerekeire ũiyo matu-inĩ, na nĩnjũĩ nĩngakinya niĩ ngahurũke na Mwathani nĩ wega. Ngai mũtongoria wa muoyo, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotoki na niĩ ndikahota kana tena ngo yakwa na itimũ rĩakwa, woi nĩ maandĩko ma Mwathani ũthiaga oro hamwe, wona irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega. Ngai mũtongoria wa muoyo, nake Jesũ nĩ mũgate,
Waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana nyote.
Kiuma mũciĩ nĩ ngũhetwo ngeithi nĩ baba, nĩ mwaciamũkĩra?
Waciamũkĩra.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Waithera Rispa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Umenipendeza sana.
Aha.
Nimekuwa nikitafuta kanisa la kwenda lakini leo nimeipata.
Amen.
Mungu awabariki na awatendee mema.
Amen.
Praise and worship. Napenda sana, umenipendeza pia.
Amen.
Ngai amũrathime na amwĩke wega. For the time being, ngũkorwo wĩra gũkũ, nitakuwa mshirika wenu.
Karibu sana.
Asanteni.
Rispa, hata umetupendeza. Karibu sana. This is the place. Tumwambie aje, karibu sana sana sana. Karibu sana. Tuhudumu pamoja. Aha, proceed.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Amen.
Marĩtwa njĩtagwo Sarah Waithera, ndĩ mũhonoku. Thiaga kanitha wa Pefa, no nĩ ngoretwo ngĩwetha mũno gũkũ tondũ ndĩ wĩra gũkũ.
Yo.
Ũmũthĩ nĩguo nyonire.
Amen.
Tũrĩnyitanagĩra hamwe na inyuĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima.
Thank you. Amen. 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 Haya, haya. Wabarikiwe, wabariki, wabariki, wabarikiwe. Hawako karibu. Haleluya, wako karibu. Asante sana, asante sana.
Nilikuwa tu nataka nipe mtu mmoja yule na ambaye habari yake imeandikwa katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 10 hadi 12, na ningependa tu nichague. Kwa hivyo Mama Roan, hebu simama tu tusalimie hivi, ama kuja hapa. Unajua ningetaja tu Mama Roan, tumekuwa kwa muda hatujaonana. Hivi karibuni kuna time alikuwa na homa, sasa hii Bwana amemtendea, amemuona. Tumpigie makofi, tumpe ujasiri wa kufika hapa mbele ndio tusalimie hata wengine tusikie vile anaongea tafadhali, si ndio? Unaona ni mzungu kiasi.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Kama vile nimesikia naitwa Mama Roan ama naitwa Phyllis. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Sijakuwa nanyi kwa muda na nashukuru Mungu kwa hii nafasi amenipea siku ya leo. Hakika amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Watoto wangu hawajakuwa wakisikia vizuri kwa muda mrefu, for the last 4 months, na imekuwa vita, imekuwa up and down. Nikienda hospitalini watibiwe, lakini kwa sasa nashukuru Mungu ako sawa. Na kuwa hapa siku ya leo hakika ni ushuhuda. Nimeona mkono wa Mungu na ninashukuru Mungu na ninatangazia shetani sitakosa kanisa tena kwa sababu ya ugonjwa.
Sure. Amen.
Ndio nimesimama na hiyo neno na ninashukuru Mungu sana. Zidi kubarikiwa.
Amen. Asante Phyllis, nawe Bwana akubariki na kuzidishie neema, akuambukize ushindi. Ni kwa sababu neno nasema ya kwamba ona gutaria uguo gutoria tulio ato kai mutoi. Haya, nimefikisha mwisho mahali pa ushuhuda. Oh, ulikuwa unataka kunisalimia? Simama tu tusalimie. Nimeona wewe at least uko, simama tu tusalimie. Sio hiyo, si tu ungetaja mradi tu ni dakika moja. Nimeona umebaki na hata tumia hii yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naitwa Stella, naishi karibu, si mara ya kwanza. Nilikuja mara ya kwanza alafu nikakuwa na shughuli za kikazi. So na nilisema nitakuwa mshirika kwa hili kanisa.
Thank you. Si bado tunasikia ya kwamba tunapata nguvu vile ambavyo Bwana anazidi kutuongea. Niliambia pastor hapa asubuhi ya kwamba hii kanisa iko live. Si unaona mpaka tuko na the old man. Yeah? You can imagine, utamjua baadaye. And so nataka nifikishe hapo ni kwa sababu muda umesonga na umetupa kisogo, na kwa hivyo nafasi nataka kuitoa kwa sababu ya kutoa sadaka zetu, na kwa hivyo ningependa sasa tujipange, tujiandae, tujitayarishe kwa sababu ya matoleo. Na yule ambaye kwa moja au nyingine angehitaji bahasha, ushers wako rada, na kwa hivyo atamsaidia naye kama haukuwa umepokea hapo mwanzo. Kwa hivyo na tuendelee kwenye hiyo shughuli sasa ya matoleo. Tumefungua mlango. Haya, ninaambiwa ya kwamba Naasha nipeane mwelekeo, na kwa hivyo naambiwa tuanzie upande huu juu ya msongamano. Kwa hivyo wale tulio upande huu tunawasilisha matoleo yetu, na Bwana atatubariki tukifanya hayo. Kwa hivyo tuanzie upande huu, wale ambao wanatumia simu, kwa sababu huenda ikawa sadaka yako kwenye simu, namba ya kuwekea paybill iko kwa ni ukuta. Unajua Kiswahili naye sometimes inakuwa tisho, na kwa hivyo tukiendelea Bwana atatubariki. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ. Ngumo na ũgoci rogũcoke, gĩtũine ngumo na ũgoci rogũcokerera. Sima ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Niĩ Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ũrĩa ũndũkĩro nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Ngumo na ũgoci rogũcokerera, ĩ Baba ngumo na ũgoci rogũcokerera.
Nao manyita Mwathani na makĩmũraga. Mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie, akiuma kũrĩa akuũ na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ĩ Baba, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ĩ Baba, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara. Ĩna ngumo na ũgoci. Asante. Sasa nafasi hii nataka kuitoa kwa Titus, ndio ili nao wakaribia hapa ili nimpashe mtumishi wa Bwana kipasa sauti ndio tuongoze kwa maombi na tukishukuru kwa sababu ya matoleo. Titus, Titus, wherever you are, karibieni na tujaribu kuokoa wakati na Bwana atatubariki.
Tunataka tushukuru kwa sababu ya matoleo na kwa sababu ya zaka. Mungu wetu na mfalme wetu, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi asubuhi njema mfalme, kwa sababu kwa hakika wewe ni Mungu wetu, unatupenda, unatujali mfalme, na ndiyo maana Bwana umetusaidia asubuhi ya leo kutimiza neno lako ambalo linasema tusiingie katika nyumba yako tukiwa mikono mitupu. Bwana, umeweza kubariki kazi za mikono yetu na tukakuja na sadaka katika nyumba yako Bwana, tunaomba ukaipokee. Asante mfalme kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako Bwana. Asante kwa wapendwa ambao wamesimama mbele zako na mbele zetu wakiwa wameshika zaka zao mfalme, ambazo mfalme wametenganisha na pesa ambayo umewabariki nayo mfalme, kama vile umeagiza Mungu wa rehema. Bwana, ni asanti kwa sababu ni wewe umesema tukujaribu katika hii mfalme. Wamesimama mbele zako Bwana wakiwa na zaka kamili ambayo Bwana umeweza kuwabariki nayo. Ninaomba Bwana kama mtumishi wako ukaweze kutimiza ahadi zako Bwana ambazo umeahidi juu ya uaminifu katika kutoa mfalme, kwa sababu wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Jidhihirishe katika maisha yao kwa sifa na utukufu wa jina lako Bwana, ukaweze kupokea Mungu wa rehema zaka hizi mfalme, na kufungua madirisha na milango ya mbinguni kama vile umeahidi Jehova, kuwaondolea yule mharibifu ambaye anaharibu kazi za watu wako, ili wasikaweze kukutumikia mfalme, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Wabariki na uwatendee mema, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana wabariki, awaongezee, awafungulie milango na madirisha ya mbinguni kama vile ameahidi, na jua lake la neema liwaangazie. In Jesus name.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asanti, na tumeendelea vizuri vyema, tumesonga mbele na nafasi nataka kuitoa kwa sababu ya kusikia matangazo ni kwa sababu kama vile ilivyo ada na kama vile our elder anavyotuambia ya kwamba kusikiza matangazo ni sehemu mojawapo ya ibada ama ni sehemu ya ibada. Kwa hivyo tukiendelea, nataka mnisaidie kumkaribisha in the podium Bwana Elder GG ndio ili atuletee matangazo na Bwana ambariki. Anakaa minister wa fedha huko katika bunge letu la kitaifa.
Asante sana. Barikiwa sana ndugu yetu Wamai. Kwa hakika tunakupenda kwa sababu ya uimbaji wako. Bwana Mungu akubariki sana. Wale wote ambao walikuwa hapa mbele,